Liko wazi kwa kanuni zetu za taratibu ya uchaguzi, tukiachana na kinga zingine hizo, lakini ndani ya chama tunasema jimbo liko wazi, na ndio maana fomu zimechukuliwa na zimerejeshwa. Kati ya 18 waliochukua, wa kwanza ni ndugu Ramadhani Lufingo Mwakitalo, namba 2 ni ndugu Ali Anyigulile Mlagila, wa tatu ni ndugu Abraham Abeli Mwanyamaki, wa nne ni ndugu Baraka Ulimboka Mwamengo, wa tano ni ndugu Paul Douglas Mwakajumba, wa sita ni ndugu Tabib Kiando, wa saba ni ndugu daktari wa binadamu ndugu Hunter Albert Mwakifuna, wa nane ni ndugu Stanley Hisa Asumwisye, wa tisa ni ndugu Babylon Mwakyambile, wa 10 ni ndugu Dr. Julius Kenneth Ningu, wa 11 ni ndugu Julius Kenneth Ningu, wa 11 ni ndugu Hudson Samueli Mwaisabula, wa 12 ni ndugu Alfan Mtemvu Mbembera, wa 13 ni ndugu Elius Asangarwisye Mwakalinga, wa 14 ni ndugu Gideon Mwamafupa, wa 15 ni ndugu Godlove Jacob Mwakibete, wa 16 ni ndugu B Mkami Yusuf Tetele, wa 17 ni ndugu Gaspar Ernest Chinyerese, wa 18 na mwisho ni ndugu Orobokela Marta Magale. Huo ndio mwisho wa waliochukua fomu za kugombea ubunge katika jimbo la Kyela mkoani Mbeya nchini Tanzania. Kama nilivyoelezeni kwamba tunazo kata za kichama 37, lakini ndani ya kata za kichama hizo tuna kata za kiserikali 33. Jumla ya watiania wanaowania kata hizo kugombea katika kata 33 za kichama ni 165 ndio waliochukua fomu kwenye kata hizo. Ieleweke hivyo. Lakini waliorejesha ni 164. Mmoja hakurejesha. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niwajulisheni kwamba kati ya hao 164 kama nilivyorejesha kule, nilivyowajulisheni kule kwenye ubunge, wanaume ni 161 na wanawake ni 23. Ndugu zangu waandishi wa habari, mchakato mwingine ndani ya jimbo letu katika wilaya yetu ya Kyela, katika jimbo la Kyela ndani ya mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, ni mchakato uliokuwa unafanyika hapa jimboni ni wa viti maalum.
Naomba niwajulishe umma kwamba jumla ya viti maalum wanaotia nia ya kugombea udiwani wamechukua 51. Asanteni kwa kutusikiliza.